Kusitishwa kwa safari za kutoka au kuingia Nairobi Metropolitan kuanzia leo usiku ni mamia ya Wakenya kutoka jijini na kuelekea mashambani na kuhatarisha maisha ya wengine.
Serikali imekuwa ikisisitiza kuwa safari hizo zinaweza kuendeleza kusambaa kwa virusi vya corona hadi maeneo ya mashinani wanakoishi wakongwe ambao takwimu zinaonyesha kuwa wamo hatarini zaidi. Utafiti uliofanywa na NTV hata hivyo katika vituo vingi vya usafiri wa mbali hapa Nairobi umeonyesha kuwa safari hizo zinaendelea.
Baadhi ya wasafiri wameiambia NTV kuwa waliamua kufanya hivyo baada ya kupoteza vyanzo vyao vya mapato hapa Nairobi.
Hali imekuwa ngumu hapa Nairobi. Kama mimi ni mkazi wa huko Kayole, nafanya kazi ya kuuza mbao huko Thika, unapata saa hizi fare imepanda. Ukienda pale wateja pia hakuna, watu wanahofia kuja kununua hizo vitu. Pia kazi ya mjengo pia saa hii imerudi chini, so tunapata kama hatuna customers. So unapata kama fare unatumia inakuwa mingi kuliko hata mapato unapata. So however much serikali wanasema tusiende nyumbani, hapa Nairobi hakuna vile tutamudu maisha.
President wetu Uhuru Muigai Kenyatta, tunaomba, hatujakataa kufuata sheria wameweka, lakini wakubali tupate kazi. Tukikuja kwa ile njia ya total whatever, kufungwa ndani, utanifunga ndani kiaje na watoto wangu wananiangalia?